Na uhakikishe unajiungamanisha kwenye amani ya taifa lako. Ndugu zangu, najua saa 7 kasorobo tutakuwa msikitini pale, na penyewe tutaendelea kuomba kuhakikisha kwamba tunajiungamanisha, lakini pia tuombe moyo wa uzalendo. Sambamba na hilo, tusisahau kuwaheshimu wazee wetu waliotutangulia, kwa kuwa baraka walizonazo ni nyingi kwetu. Maneno akiyatamka ya baraka hapa yanafungua milango yako mingi. Nawashukuru tena watu wa kwaya. Najua kuna kwaya, nimeambiwa tuko na ndugu zangu wa Roman Catholic, tuna kwaya kutoka KKT, tuna kwaya kutoka kwa Sabato, tuna vikundi vya kaswida. Leo tutazikiri hapa, tutafanya zikiri hapa. Tunaelewa jamani? Hapa mambo yatafanya nini? Hakuna kutulia. Lazima kila kitu kiende vizuri. Wangapi wanamuonea aibu Mungu? Kuna watu wanamuonea aibu Mungu hapa? Wapo? Wangapi wanamfurahia Mungu? Ninawatakia kila laheri katika sikukuu yetu ya Krismasi. Nawatakia heri ya mwaka mpya 2025. Mkesha wa 2025 tutaufanyia pale Clock Tower. Tutakuwa na nchi 12, tutafunga mitaa, tutakula na kunywa, tutacheza na kuimba. Na saa 6 kasoro 20 watumishi wa Mungu watasimama kutuongoza kwenye maombi, na baada ya pale tutaanza kukaunti mpaka saa 6 kamili, na mafataki yatalia katika huo mkoa kuashiria utawala wa Mungu wa kutuingiza mwaka 2025. Kama una maombi yako jiandae. Kama una mtu wako wa kutoka naye jiandae naye. Lakini tarehe 24 ya mwezi huu wa 12, ninaomba kila nyumba ifanye kikao. Kila nyumba iwe na kikao. Tarehe 24 ya mwezi wa 12, naomba kila nyumba kuwe na kikao. Na kikao hicho kiongozwe na ajenda moja tu. Tumekubali kuendelea kwa hivi mpaka mwaka mpya unavyoingia, au tunataka mabadiliko? Na yale mtakayokubaliana muombe kama familia, ya kwamba haya tumekubaliana, tunaomba mkono wa Mungu uwe na sisi ile 2025 hiyo mwaka wa tofauti. Watumishi wa Mungu, utalii ambao Dr. Samia ameongeza chachu hapa katika mkoa wetu una mambo mengi yaliyomo yanayoweza kubadilisha maisha yetu, lakini familia zetu haziko tayari kutumia nafasi. Kwa mfano, tumejipangaje kama familia kuhakikisha kwamba tuna watoto wenye sifa za kuajiriwa kwenye makampuni ya kitalii? Wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaongeza na kuita wawekezaji kutoka nje kuja kujenga hoteli Arusha, tumeandaaje watoto wetu kuwa na sifa za kuwa mameneja na masupervisor wa zile hoteli? Wakati rais wetu analeta watu wa kuweka viwanda katika mkoa wetu, tumeandaaje watoto wetu kuwa na sifa za kuwa na kazi kwenye hivyo viwanda vya magodoro, viwanda vya kutengeneza neti, viwanda vya kutengeneza nguo, viwanda vya kutengeneza mataulo? Au tunataka tukae kama watazamaji? Ninaomba kila nyumba ifanye kikao, na ifike hatua tuteuane ya kwamba kwenye sekta ya utalii wewe Makonda utatuongoza kama familia.
Kwenye sekta ya madini wewe Juma utatuongoza. Kwenye sekta ya hoteli wewe Hamisi utatuongoza. Lazima maamuzi yafanywe kwenye ngazi ya familia. Nawapenda sana Wachaga mno. Kuna Wachaga hapa? Wachaga mpo? Utamaduni wa kurudi nyumbani kusherehekea si tu kwa ajili ya kula nyama, ni pamoja na kuulizana mwenzetu unaendeleaje? Biashara yako imekuwa, mbona kama bado uko vile vile? Unamfahamu mtoto wa fulani anafanya biashara kama yako, kwa nini usiende ukakope ili ongeze mtaji ukue? Utamaduni huo wana Arusha tusiuache, tuuchukue, na tarehe 24 tuweke kikao. Kuna watu mnawafahamu, mnawachukulia poa, lakini wao wanauza biashara ambayo wewe unahitaji raw material zao. Na kwa sababu hatukai kwenye vikao, hatujadiliani, kila mtu anafanya siri, biashara yake anamficha mwenzake. Matokeo yake akianzisha mtu kuuza dagaa hapa, mwingine wa pili anakuja anaanzisha dagaa, wa tatu anaanzisha dagaa. Sasa wateja wako 200 tu, mkiweka wauza dagaa wakawa 300, hamuoni kama mnakosa wateja? Sio kama mnanielewa? Hivi nyinyi mna airport, Kilimanjaro International Airport. Ndege zinatoka Europe zina moja kwa moja mpaka zinatua pale. Alafu karoti mnaweka barabarani, mnapanga, zinaoza, hazina wateja. Kweli hiyo ni akili? Huko duniani wanahitaji karoti. Za kwetu ni organic, zina thamani kubwa. Lakini sisi tunapanga barabarani pale, tunasondeka kwenye magunia ya sandarusi pale, tunatafuta wateja. Mpaka inafika kipindi mvua inanyesha, zinaoza. Tuna uwanja wa ndege uko pale, tuna uwezo wa kupakia karoti zetu tukaenda kuuza Amsterdam kule na kwenye supermarket zikawepo. Kwa nini? Tumejifungia, hatujadili. Tuna vitunguu hapa havina soko, lakini Dubai pale ni masaa 5. Vitunguu vinatoka Vietnam. Ukienda supermarket ya Village hapa na Shoppers unakuta kuna machungwa yametoka South Africa. Hali ya hewa nzuri iko Tanga pale. Hivi hatumhitaji Mungu kweli sisi? Ukienda Same pale utakutana pale na tangawizi. Alafu hazina soko. Zinanunuliwa mbichi, zinavuka pale, wanaziprocess, wanazipaki, tunazikuta kwenye maduka yetu huku. Hebu tuamke jamani. Hebu tufanyeni vikao vya kimkakati wa makusudi. Haya mambo hayahitaji mtasingizia chama, si serikali, si. Sikilizeni bana. Mkiamua mnatoboa. Mbona wengine wameamua na familia zao? Serikali hii kuna watu wametoboa. Hiyo ambayo wewe unanungunika, kuna wenzako wamefanya nini? Na mimi mwenyewe nikiwemo. Sasa wewe kaa tu unatafuta sababu, unajua wanapendeleana wao tu. Kwa nini na wewe usiwe na sifa za kupendelewa? Kwa watumishi wa Mungu naombeni sana, mnisaidie. Tufanye vikao vya familia. Kuna watu wanapata ajira, wanaharibu, wanaleta sifa mbaya kwa vijana wengine. Lakini kwenye familia akionywa, akakalishwa na familia yake, atakuwa mtu bora. Akienda kule watamuuliza, hivi kwenu hakuna kijana mwingine mtaani wa aina kama ya kwako? Wanaosoma maandiko wanajua. Hivi Yusufu angeombwa CV na Potifa ili waongezeke watu kwenye ile kasri, ingekuwaje? Yusufu kaingia kwenye familia imebarikiwa, mifugo imeongezeka, mpaka wamempa nafasi ya juu zaidi, kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye nini? Mwenye baraka. Kwa tukikaa kwenye familia, tukaweka kikao, tukajadiliana, tukaombeana, mimi na hakika 2025 utakuwa mwaka wa tofauti sana. Jamani, nitaongea mengi kwa sababu nimefurahi kuwaona. Lakini lengo langu ni kuweka msingi wa kuendelea kuomba. Tusiache, na tarehe 25 kikao kifanyike. Nabii mkuu, kikao. Ni kukubaliana kabisa. Unasikia askofu? Ni kukubaliana kabisa. Tunataka tutoboe au tubaki tulivyo.
Mimi mwaka mmoja nilikuwa namwambia mamangu mzazi, umaskini nimechoka. Akasema unafanyaje sasa? Nikamwambia mimi nimechoka. Kwa sababu kwetu baba yangu hajawahi kwenda la kwanza, mamangu ndio msomi darasa la 7. Alafu leo nimepewa mkoa wa wajanja kama nyinyi. Hivi unaonaje hiyo familia? Unafikiri sio? Unaweza kusema unajua anasema tu. Mimi hakuna wa kunibeba. Baba hajaenda hata la kwanza. Mama ndio msomi darasa la ngapi? Na tulikuwa tunauza genge ndio tunapata ada. Na kuna kipindi mambo ya mikopo haya wakaja wakachukua mpaka vimakochi vya nyumbani na shule nikasimamishwa. Lakini tulikomaa na tukaweka agano na Mungu na leo tuko hapa. Kwa hiyo usiniambie oh mimi familia yangu maskini. Kuzaliwa kwenye familia maskini sio kosa. Kosa ni kubaki na umaskini. Yaani mpaka unazeeka ukiwa maskini. Hiyo ni kosa kubwa mno. Ni mara 10 tukuone kwenye ofisi za serikali unasema jamani mimi kuna eneo langu. Angalau basi useme ulidhulumiwa. Wewe kwenye mali haupo. Hata waliodhulumiwa haumo. Naibu waziri wa madini. Yaani hata kesi ile kumuona mtu amekuja wizarani, unajua mimi nilikuwa na nyaraka zangu, angalau yule mzee wako wa miaka 100 yule. Nimeona juzi amerudishiwa eneo lake. Mzee ana miaka 100 kapiga kelele, angalau serikali imeingilia eneo lake, amepata na malipo milioni 100 na kitu na 50. Kapata na hela yake angalau. Hasa wewe mali huna, hata kudhulumiwa hauna. Kwa kuzaliwa maskini sio tatizo. Tatizo kuung'ang'ania umaskini mpaka uzeeke nao. Hebu mwambie hilo jambo ndugu yako kwanza. Hebu ambizaneni hapo. Kosa ni kubaki na kuung'ang'ania umaskini. Alafu nasema Mungu ni baba yangu, na ndio aliyeumba mbingu na nchi, huna ulisi. Unajua sisi tunaenda mbinguni. Nenda basi tuache sisi kwanza. Ndio maana andiko la Mungu linasema nawaona wana wa mfalme wakitembea kwa miguu na watumwa wakiwa juu ya farasi. Mungu amekuita, akakuumba kwa mfano wake, akakuweka katika ardhi ya Tanzania na kipande cha Arusha amekumilikisha. Ni wakati wako wa kumiliki na kutawala. Mungu wangu awabariki sana.